Eh, we panda basi, ukishafika hayo mengine tutajua. Hapa nasubiri.
Huu mto unavyoonekana kwa zamani ulikuwa na upana wa kama 2.7 kuzidi sana 3 sehemu zingine, lakini sasa hivi unavyoonekana ulishatanuliwa kabisa, una upana wa karibu mita 30, na maji yale yalivyokuwa na flow, maana yake yameflow kwa upana mkubwa sana, ndio maana ukasomba makazi makubwa ya watu. Kwa hapa kote kulikuwa na makazi ya watu, hayaonekani sasa hivi, ishapotea kabisa. Kulikuwa na migunga mikubwa sana kama ili gogo lilobaki pale, ulikuwa ni mgunga mkubwa sana, lakini umekatwa, hauonekani kabisa. Zote zimekuja kusanywa hapa. Hii safu yote hii ya korongo kulikuwa na miti mikaratusi, yote imeshasafishwa, imebaki tu hii michache. Na miundombinu ya serikali kama maji hivi yote imesha.
Hii nyumba hapa unaiona ni ya marehemu Michael Mombo ambaye ni baba yake na waziri mstaafu Mary Nagu, mbunge wa muda mrefu kwa wilaya yetu ya Hanang. Hapa ndipo kwa wazazi wake. Palikuwepo na geti na jengo hapa lilizolewa. Haya magogo yametoka msituni na mawe makubwa haya yanayoona yamekuja kubamizwa kwenye ukuta hapa. Jengo likaja likapokea magogo mengi hapa. Trekta liko pale likasukumizwa na magogo haya ikaenda kugonga tena ukuta. Kwa hiyo nyumba hii unavyoona ni kama ilivyo. Hii kazi ilifanyika ndani ya lisaa moja tu.
Hapa ni Jerodo Mkati, maji yameanzia kwenye chanzo cha mlima na ilikuwa ni asubuhi majira ya saa 12 kama kasoro kama dakika 10 hivi. Ghafla tulisikia tu ngurumo kwenye mlima. Tuliposikia ngurumo kwenye mlima ndo tukawa tumetoka na kufika maeneo ya mazingira ya mlima, ndo tukaona vumbi limetimka, moshi mkubwa. Ghafla tukaona miti inaanguka, kuangalia vizuri tukaona ni maji yanashuka kwa kasi sana.
Mimi nimezaliwa 52. Kuanzia 52, yani mafuriko tu ya kawaida ya mvua. Mafuriko kama haya hayajawahi kutokea. Hii ndio mara yangu sasa hata kuona kwa mara ya kwanza.
Hisia zako ni nini sasa?
Siwezi kujua sana, labda mara pengine naweza nikasema tu kwamba labda ni mlima umelipuka. Umelipuka. Mlima kwa kawaida una maji. Sijui kilichofanyika ndani ya mlima, lakini inaonekana kama mlima umelipuka kwa sababu mvua ilikuwa ni kidogo. Ni kidogo, sio mvua ambayo ingeweza kuleta maji mengi kwa namna hiyo.